Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Na umeng'ara bwana. Ish.
Namshukuru Mungu.
Ngoja kwanza, ngoja. Hiyo koti iko safi, tuendelee baba.
Kwa majina anaitwa Josephat Mumo.
Yes.
Siku niliyepanda kwa hii madhabahu kwangu imeibua hisia mingi mpaka kwa TikTok naona watu wananitumia, lakini mimi nina imani.
Amen. Aha. Ngoja. TikTok unatumiwa pesa?
Hapana.
Aha.
TikTok wanasambaza ile clip nilikuwa nimelalia kifuani mwako. Lakini
Ngoja kwanza. Wewe ni ule wa nguvu za kiume?
yes.
Ha! Wacha kwanza nikugawie nguvu. Sisi ni transformer. Sisi ni transformer. Nguvu zile utakuwa nazo mpaka bibi asiporudi uoe. Unasikia wana vile anafanya? Sisi ni transformer. Na vile anafanya? Namgawia nguvu kutoka kwangu za kiume na za mwili. Na vile anafanya? Nguvu za kiume zinakuja. Unaona hiyo? Nguvu za kiume zimeingia full force. Zinaingia full force. Namgawia. Sisi ni transformer, tunagawanga mafuta. Naona vile anafanya? Vile unaona akifanya mwili ndivyo ina sense. Ndivyo ina sense. Ukiona akifanya mwili unajua nguvu nazo zinaingia. Kisha maisha yako imebadilika. Kuanzia sasa uko free. Utaweka biashara na utakuwa sawa. Bibi yako unamtamani arudi?
Ile kitendo alifanya ndio huwa nashindwa nitafanyaje.
Nimekugawia nguvu, uko sawa. Don't do any practice. Because ukifanya practice na mtu ambaye si mke wako, mtoto direct.
Amen.
Hiyo ni ya kitume. Sawa sawa?
Amen.
Usijaribu.
Amen.
God bless you. Uende uoe. Utanitafuta nitakwambia vile utafanya. Ni wewe ulikuwa hauna nguvu za kiume.
Ndio, ni mimi apostle.
Nilipokuweka kwa kifua ukaanza kutetemeka ukipokea.
Ndio.
Hey! Simama sema yeye. Na kumbe uling'ara.
Leo nataka niwahakikishie.
Ngoja kwanza sasa tuongee pole pole.
Yes.
Unajua hii klipu imewachiwa mpaka na wakubwa wote.
Ndio.
Huyu ni mhubiri mgani anapatia watu nguvu? Hey, ainuliwe Mungu. Leo kwisha. Ngoja, leo sasa wale wanaposti ya huyu sasa tuambie kulikuwaje after kukuweka kwa kifua?
Wakati nilalia kifua yako nikiwa kwa hii madhabahu, kwa hakika nguvu ninazo, hata ninaye haiziwezi.
Yes. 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 Hata yule uko naye haziwezi.
Haziwezi
Haya ya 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 ya. Simama sema ye. Sasa ulikuja kama hauna nguvu za kiume, na nilipokuweka kwa kifua ukapata nguvu,
kabisa. Nilipata tena tele, kila kitu shwari, niko fire.
mambo ikawa sawa, uko moto. Sema amen. So kwa hivyo unasema uko sawa.
Kwangu mimi niko sawa.
Nini unaweza ambia watazamaji?
Wale wanaoposti vitu kama hizo watahadhari sana hii madhabahu, kwa ajili ni moto.
Yes. Aha. Yes.
Na leo waposti sasa ni upya, niko mbele hapa.
Yes. Sasa leo posti leo.
Leo nimekuja kushuhudia. Hata nilikuwa nauliza hii ushuhuda mtaitana lini?
Yes. Oh, kwa hivyo uliiona hata wewe?
Yeah.
Ah.
Kunaye mmoja akanitumia, nikamwambia kama uamini, njoo na ile shida ilikulemea wewe.
Yes. Yes.
Kama upajui nitakupeleka mimi.
Hey! Sema sema ya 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 ya. Sasa kama ulikuwa uende kazini mahali, jaribu uone kama uta withdraw, alafu uwe na mama hapa ibada ya pili.
Niko na safari naenda Kitale kazini. Huko ndiko wanafanya.
Oh, unaenda Kitale.
Yeah. Kwa hiyo maybe next Sunday.
Lakini hela unazo.
Pesa hata kama sina ziko njiani.
Hapana, vile unakaa huwezi kosa pesa. Unajua sikujua ni yeye. Unajua mimi naonanga kilibu zikisunguka tu, na kwa sababu mimi ninajiamini, mimi sikuangi na shida. My God, thank you very much. God bless you. Mtazamaji, huyu ni yule nilimkumbatia hivi na akapata nguvu ambayo si za kawaida. Na anashuhudia mwenyewe, anasema yeye ni fire. Sema ye!
Sasa ni vizuri wale mna post picha yake na mimi mpost hii. Kama we ni mwaminifu, sasa chukua ile weka, useme part 1, alafu useme part 2, uweke hii sasa. Yeye mwenyewe akishuhudia ako sawa, mke wake atakuja ibada naye atashuhudia mzee ako sawa na matatizo yameondoka. God bless you. Ulikuwa umesumbuliwa na hiyo kitu miaka ngapi?
Karibu miaka 3.
Yes.
Juu niliachana na mke wangu wa kwanza.
Yes.
Na nikawa namshuku ndio anafanya hii mipango, lakini yote nikaachia Mungu.
Lakini nilipokuombea sawa.
Kila kitu shwari.
Na ilikuwa hapa kwa madhabahu.
Hapo juu.
Leo kuna mtu hapa juu ataponea hapa juu. Thank you very much. Asante.
Kile kingine, wiki imepita sikuhudhuria kanisa.
Yes.
Nilikuwa mgonjwa.
Yeah.
Nilipoenda kwa yule daktari akanipima, akaniambia ugonjwa wangu uko 160. Ni tatizo ya kula nyama na maziwa. Kuna mama ameitaja hapa, nikakumbuka hiyo jambo, lakini nina imani.
Ukitoka hapa kwa madhabahu enda ukule nyama ukienda Kitale. Hiyo tumemaliza.